Tusimpe majukumu mengi.
Hapo hapo.
Mimi nitoshe kusema kwamba Juma JUX, Juma kakaangu, mimi nilikuwa naona kama shughuli ingeishia tu Nigeria, kwa sababu Nigeria ushafanya shughuli kubwa na hapa nyumbani ushafanya shughuli.
He, kwa hiyo nataka 28 asimalize.
Subiri nikwambie, kwa sababu subiri, alishafanya hapa, umenielewa vizuri.
Hapa si ana watu.
Kule Nigeria tumeona kina Diamond na watu kadha wa kadha kapata pesa nyingi, ilikuwa inamtosha zile pesa kuja kuanzisha mradi, au angekuja angejenga. Umeona finally
Wewe naye mbwacha
Kwani
uzeeni.
mawazo yako ya kimaskini bana.
kaishiwa? Acha mawazo hayo.
Dukani pale sasa hivi duka limepolea, unaona sasa nyinyi ndio mnampoza,
Acha mawazo ya kimaskini.
Kwani Juma,
baadaye mnakuja kumcheka.
Acha mawazo ya kimaskini.
Adija,
Mimi na sawa na mawazo yangu ya kimaskini.
Wewe unajuaje kama pesa amemaliza?
Pesa
Adija,
Wewe unajuaje kama pesa amemaliza?
sasa nikwambie, wewe unajua kama Juma, kwa habari ambazo nimezipata kwa kutoka kwa chanzo changu cha umbea,
Niambie. Habari umepata habari gani Lokole?
kwani Adija?
Juma JUX ameenda kuchukua mkopo wa milioni 500 kwa ajili ya kufanya shughuli. Wewe unajua?
Sawa, Adija,
Si
Nini?
tulikubaliana.
atazilipa.
Sasa hizo si akili za kitoto. Kwa nini zile hela asingefanyia mambo ya maana?
Akili za kitoto vipi? Ndoa yake ni mara moja, hii ndoa yake ya kwanza.
Mnampoteza,
Hii
Si
mnampoteza mwenzenu.
ndoa yake ya kwanza.
ndo hapo Adija?
We
Mnampoteza bwana.
Adija, tulikubaliana kuna sherehe hizo tatu kwenye maisha.
vipi bwana? Tatu.
Kuna kuzaliwa, kuna kuoa ama kuolewa, alafu
Sisi tupo.
Afu na kufa.
kuna kufariki.
Nyie mnamshauri vibaya kakaangu Juma JUX. Ni pole kadi basi ndo mfurahi.
Wewe.
Lakini labda nikwambie Juma,
Upore.
Niambie na
Mwambie Momo.
wanasema ficheni ndoa, ficheni uchumba
Uchumba.
Uchumba, tangazeni ndoa.
wenu, tangazeni ndoa zenu.
Mwache
sasa
Mwache asifurahi.
ajimwemwae na ndoa.
lakini ile ya Nigeria ilikuwa inatosha, ilishabasti dunia nzima.
Wewe nani wa kusema inatosha Juma?